Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, kwa sababu tu Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mara nyingi kwa sasa hivi kuolewa na kuoa limekuwa ni jambo gumu sana, kwa sababu ya michanganyo ambayo imekuwepo. Utulivu hatuna, utulivu hawana watu, lakini sisi tuliookoka tuna utulivu, si ndio? Sisi tuliookoka tuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kuna mchungaji mahali fulani, yeye anabariki. Ni mchungaji mkubwa, ni askofu wa wilaya fulani. Kanisani kwake wale wanaoimba kwaya, huyu jana amelala kwa huyu binti huyu, na ni vijana wanaomzunguka, lakini kesho anakuja kanisani, aliyelala kwa boyfriend ndio aliyepewa tena kuhubiri, na mchungaji anafahamu, na kesi aliyekuwa anasuluhisha ni mchungaji. Sasa unaanza kujisasa hapa, unatamani uhame kabisa. Unapoenda kuhamia na kwenyewe sasa, unaenda kukutana na watu wa moto kweli, unahama, unaamua kukaa mtaani. Mtaani kwako sasa, huko ndo system yani, huko ndo hakuna maelezo. Unaamua kwenda kanisani, unasema kanisa hili hii sio wa kiroho, unawatafuta wa kiroho zaidi. Ukifika kule unakutana na mambo mazito, unapigwa na kitu kizito, yani unaahirisha. Ndio mwisho wa siku mtu anaacha kusali hivyo. Bwana Yesu asifiwe na atusaidie. Sisi ambao tumepata neema ya kuhudhuria hapa tukawe mfano, lakini lazima tukubali kutembea na kuishi maisha ya nini? Maisha ya utakatifu wa kweli. Usipotaka kuishi maisha ya utakatifu utashinda. Safari hii itakuwa ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na mafundisho mengi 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 mengi. Kila mtu anafundisha anavyotaka. Ndio hivyo hivyo, kila mtu analea mtoto wake anavyotaka mwenyewe. Lakini sio vile Mungu anataka. Ila mtu ambaye ataweza na atafanikiwa kutambua na kupata maarifa haya yatamsaidia, kwa sababu tumesoma mchana kwamba kwa sababu wewe umekataa maarifa, mimi nami nitakukataa. Sasa kukataa wewe tu, nitawakataa na kizazi chako na watoto wako. Sasa wewe umepata maarifa haya, yabebe, yachukue, yakusaidie, ili maarifa haya ambayo umeyapata Mungu atakuwa na kwa watoto wako, sio kwako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Najua mna maswali mengi sana, lakini tumeongea kwa kifupi sana kwa sababu muda wetu tumeanza kwa kuchelewa, lakini kwa sababu tupo tunaendelea kujifunza kila siku, wala hamna shida. Sawa? Tunaomba sana tuwe wazazi wazuri, tuwe vijana wazuri, tuwe watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kupata mwanaume aliyetulia, mcha Mungu, tulia basi na wewe. Kakutana na binti mmoja Arusha. Yaani nakwambia kakaangu, yaani acha kabisa. Kalevi kweli. Kesho yake nikaanza kumwambia binti, vipi mbona jana ulilewa sana? Ah, mimi nakwambia kuna mwanajeshi mmoja hivi kwa kule Kisongo alinichukua akanipeleka akanipiga bia zake mbili nini ndio nikarudi. Ah, sawa. Wewe binti una mpango gani na maisha yako? Yaani mimi kakaangu nataka niolewe na mtumishi wa Mungu au mzee wa kanisa hivi. Anataka kuolewa na nani? Na mtumishi wa Mungu au mzee wa kanisa. Wazazi ni wajanja sana siku hizi. Vijana tusipokuwa makini tutabebeshwa mabomu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Anayetaka kuolewa na mtumishi wa Mungu, yeye anamtumikia shetani. Yaani anachotaka manake apate mwanaume aliyetulia, lakini yeye ni mapepe. Sasa ukipata mwanaume aliyetulia alafu wewe mapepe, yeye atakuwaje? Yeye huyo mwanaume anataka mwanamke anayesali au anataka mwanamke kama wewe? Mambo ni mazito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuna jambo la kutushinda kwa sababu sisi tunaye ambaye ni mkuu kuliko chochote. Haleluya. Kwa hiyo ukikubali na tukubali kuishi kwa neno la Mungu, hakuna kitu cha kutushinda. Sawa pendwa? Haiwezekani tukaanguka vitu vidogo kama hivi vikaturudisha nyuma. Hamna. Sisi tuna uwezo mkubwa sana, maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje kuliko aliye huko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafadhali kuweni wazazi wazuri. Kuwa binti mzuri, kuwa kijana mzuri, kuwa baba mzuri, kuwa mama mzuri. Wamama nao mna matatizo mengi sana. Naongea kupitiliza. Kuwa na break basi na nyie wamama. Ni kusemaga tu
Mwangalie mwangalie mtumishi.
sasa kuna wakati mwingine wababa hawapendi kusafiri safiri. Wanasafiri kwa sababu yako wewe. Alafu na umeokoka. Baba naona bora asafiri, afanye kazi mbali, hata kama kazi yenyewe sio ya uhakika. Hapana. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Tusipokubali kuwa watu ambao tumembeba Kristo kwenye maisha yetu, tutaishia kushangaa siku moja. Tutaishia pabaya. Ni lazima tukubali kuishi maisha matakatifu ndani yetu. Kubali kuwa dhabihu iliyo safi na takatifu mbele za Mungu. Kubali kuwa mtu ambaye sio mzinifu. Ni kweli amtazamaye mwanamke au mwanaume kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sawa. Lakini wewe unayezini wewe ni hatari kwenye maisha yako. Ni hatari sana. Mwaka juzi tulikuwa sehemu kasikia kusema neno kama hili. Nikakemea sana, jamani, nasikia ndani yangu hukumu kubwa sana. Acheni kuzini, acheni uzinzi. Wachungaji, acheni uzinzi, nikawaambia. Baada ya wiki mbili, mchungaji ambaye ndo alikuwa katibu wa jimbo amekamatwa kwenye uzinzi. Aibu yani. Akatengwa. Baada ya kutengwa, sasa ameoa na mke wa pili. Kwa hiyo alikuwa ndani lakini alikuwa anafanya vitu vingine. Kwa hiyo tafadhali kila mtu aishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Lea mtoto wako vizuri, lea nyumba yako vizuri. Alafu wewe ambaye umeoa, hujaoa, hujaolewa, jitunze. Usifikiri hivi ambavyo hujatulia baadaye utakuja kutulia. Imeisha hiyo. Maisha unayoyaishi sasa hivi ndo hayo hayo. Kwa hiyo ukitaka kuwa baba mzuri, kuwa baba mzuri, kuwa mama mzuri sasa hivi. Wakati ambapo hata nyumba hauna. Baadaye utakuja kuwa ni mtu mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna tabia ya wamama siku hizi, kwa sababu tu binti yake amemwona ni mtumishi tu, kijana fulani yuko vizuri, hana shida, anambambikiza binti. Karibu nyumbani baba. Karibu nyumbani, kuna dada yako. Mnabadilishana hata mawazo.
Tunasemaga ni mganga.
Hapana. Tabebeshwa mabomu. Kwani si mtoto wako basi sema labda umemtunza. Hamna kitu. Umeona mimi niko vizuri, mimi ndo nitachukua bomu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapo sasa mwenye swali karibu. Tunajifunza kwa urafiki sana. Hatujasema neno hili kwa ukali sana kiasi cha mtu kuondoka na swali lake. Nimpendelee dada mpenzi.
Kwa mimi hapa nimesema kwamba baba ni mganga, lakini mimi hapa nimeokoka. Wakasema kwamba
Nitamsaidia.
tabia za baba zitanifuata wakati mimi nimeokoka. Hiyo inakuwaje au naendaje hiyo kwangu?
Sawa. Anasema hivi, niliuliza nani baba yake mganga, amenyosha mkono. Alafu nikasema wewe sasa una kazi, kwa sababu zile roho za baba zote zote, akili kama ambavyo uko kwenye moyo wako, vyote itakuwa ni uelekeo ni kwako. Sasa yeye ameokoka, hapo inakuwaje? Mmeelewa swali lake?
Amen.
Ameokoka, ni kweli baba ni mganga na anampenda sana. Je, huo uganga utampata kweli au atakuwa na kazi sana kivipi?
Nitakuwa na kazi sana kivipi yani?
Okay. Kuna mtu anataka kujibu? Hakuna.
Arudie swali mtumishi.
Piga story sana.
Hapana.
Mlikuwepo wakati naelezea hilo jambo?
Hapo
Nilisemaje?
unasema hivi, huyo binti babake ni mganga, si ndio? Na kwenye vikoba yaani kumpa vikoba huwa anamtoa tulia na nini
Sio vikoba, mikoba.
Hivyo hivyo hivyo.
kwenye vikoba pale huwa wanampa, yani baba huwa kuna mtoto ambaye anampenda sana, kwa hiyo ndio huwa anamwachia ule ulisi. Sasa nataka kujua kwa swali mtumishi ameuliza
Swali ndo nauliza sasa, mimi nilishaokoka hapo inakuwaje?
kwamba kwenye kulisi vikoba, yeye amesema kwamba kwanza kuokoka sio shida, hata mchawi mwenyewe ameokoka.
Hata mchawi mwenyewe ameokoka.
Ameokoka sababu kanisani kuna wachawi wameokoka na wao.
Kwa hiyo sasa kuokoka ni nini kama kuna wachawi kanisani?
Sasa manake sasa kwenye kuokoka tunaangalia baba yake anaweza akampa vikoba. Je, tunaangalia yeye yupoje kwenye wokovu wake? Je, amesimama imara au ni yule wa kesho anainuka hivi anaenda huko, mara yeye huko mbinguni kesho. Kwa hiyo vikoba vinaweza vikaingia kulingana na yeye vile amejiweka mbele za Mungu.
Okay.
Yeye msimamo
Lakini umetuongezea kitu fulani kwamba kumbe watu hata wachawi wameokoka.
wapo.
Haya, karibu kule nyuma ama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nisogee Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Iko hivi. Sehemu ilipo na giza siku zote, nuru ikitokeza, basi hilo giza hukimbia na giza haitarudi tena pale sehemu iliyopo nuru. Sasa kama tayari yule mtu kaokoka, manake na anasimama kweli katika zile njia ambazo Mungu anataka yeye apite, si ndio? Basi yeye ni nuru, si ndio? Kwa hiyo ile giza haliwezi kuja haliwezi kuingia ndani yake, hata kama yule mtu yupo karibu naye kivipi, kwa sababu tayari nuru ipo ndani yake. Kwa hiyo Mungu ndo atakayemtetea, hata kama atatumia si njia za roho gani, lakini ile nuru ipo ndani, Mungu bado ataendelea kumtetea.
Haya, amina.
Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nisome Wakorintho wa pili 5:17.
17.
Samahani, Biblia yangu ni ya Kisukuma. Inasema hivi: therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Kwa hiyo basi, kama mtu akiwa ndani ya Kristo, huyu amekuwa kiumbe kipya, uumbaji mpya. Ya kale yote yamepita. Lakini kama huyu mtu amekuwa ndani ya nini? Ya Kristo. Kwa hiyo kama sijui baba ana mambo gani na anataka yale mambo ya kufuata wewe, kama wewe uko ndani ya Kristo, yale mambo hawezi kukufuata. Sawa? Ila ile neno kama ndio la kuzingatia. Kwa hiyo kama uko ndani ya Kristo, yale mambo ni rahisi kukufuata. Kama leo uko ndani ya Kristo, yale mambo hawezi kukufuata. Kama kesho hautakuwa ndani ya Kristo, yale mambo ni safi kabisa kukufuata.
Amina.
Nina swali.
Kabla hapo na mimi niongezee ni kwamba wewe umeokoka.
Na jamani, watu ambao tumesogea nyuma tungesogea.
Sogeeni mbele. Mbona mnarudi kule nyuma? Mnataka au ndio njia ya kutoka wazee?
Hapana.
Sogeeni, sogea hata na kiti chako. Mbona uko huko huko? Ili tuwe jirani jirani. Wewe umeokoka. Biblia imesema hivyo kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Ni kweli anakupenda sana na mizimu yake yote, akili za hiyo mizimu yake yote ni kwa yule mtu anayempenda ambaye ndio wewe. Lakini wewe sio wa ufalme ule tena. Wewe ulishahama, ulishaingia kwenye ufalme mwingine. Ulishatulia huko, imeisha.
Amen.
Hakuna kitu kitakachokupata. Ila mtu ambaye hajasimama, alafu anasema mimi sitaki, wanaumwa watu, mizimu inatesa watu kweli. Mtu anaweza kawa kichaa tu mwaka mzima, ni kichaa. Mapepo yanamwachia kwa muda, siku akisema tu nimekubali, anakuwa ni mzima. Lakini wewe ambaye ulishaokoka hamna shida.
Vivyo hivyo hata wewe uliokoka, uzinzi unatoka wapi? Wewe kama uko ndani ya Kristo, kauzinzi kanatoka wapi? Na hayo mengine yanatoka wapi? Hayawezi kukusumbua na hayawezi kukushinda. Eti mimi maji ya moto. Maji ya moto ipo huko. Wewe uliye ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya, imeisha hii.
Ndio.
Hatutarajii kukuona.
Amen.
Hatutarajii kuona mama ambaye ameokoka kesho tunasikia amekamatwa na mume wa fulani. Huo sio wokovu. Tumeambia kuna wachawi kanisani. Uchawi unatoka wapi kwa mtu aliyeokoka? Maanake huyu amejiunga, anajua ni chama cha SACCOS. Sasa ndio maana tunajifunza tupate maarifa, ili haya maarifa atujulishe kweli. Hii kweli tunayojifunza hapa sasa hivi ndio itakayotuweka sisi huru.
Amen.
Haya. Mama,
Samahani, mimi nilikuwa na nyongeza kidogo kwenye ile mada, yani uliokuwa naongea. Kwa hiyo nitarudi nyuma kidogo.
Sawa. Hamna shida.
Naomba tu nisimame. Kwamba amezungumzia kuhusu malezi. Nimeona tu ili niliongee na ninasukumwa kuliongea kwamba kunakuwa na taarifa nyingi sana ambazo sasa hizi zinaendelea, au tuseme ilikuwa labda ni vizazi vya huko nyuma, kwamba wanasema mtoto, yani mtoto wa kike ni wa baba, alafu mtoto wa kiume ni wa mama, unaona?
Wa kiume.
Alafu unakuta kabisa kile kitu, yani baba ni anaonyesha kabisa kwamba anampenda mwanae wa kike, na mtoto na mama naye anampenda sana mtoto wa kiume. Sasa ukikaa vizuri, ukikaa na kutafakari na kuangalia, je, una watoto watano au sita au watatu, na kila kitu unaonesha mpaka wale watoto wawili au watatu wanajua, unaona? Kwa sababu tunakaa huko mitaani, unakuta kabisa anasema kwamba yani baba anampenda sana Fatuma, unaona, baba anampenda sana Farida. Sasa kila kitu wewe fikiria mpaka mtoto anasema, ina maana kwamba watoto wote washajua na kile kitu kimeshajengeka ndani ya kichwa chake, unaona? Na hii nadhani imekuwa inaendelea sana sana sana, unaona, yani imekuwa sana kwa sababu kama nakumbuka mimi ilikuwa ni majuzi nadhani, kuna dada nilikuwa nimekaa naye anasema baba anampenda sana mdogo wetu kuliko, lakini huyo ni wa kike, sio kwamba hana watoto wa kiume, anao. Akwambia anampenda sana mtoto, anampenda sana mdogo wetu. Kwa hiyo lile jambo unakuta kabisa hata wale watoto linawaumiza. Kwa hiyo tukikaa kabisa na kufikiria kama sisi ni wazazi wengine watarajiwa au wengine tayari mshakuwa wazazi, ni sisi tumeshaokoka tayari na tunajua kabisa kwamba hiki ni cha kufanya hivi, hiki ni cha kufanya kile, yaani kwamba tushajua neema ya Mungu tayari, unaona. Kwa hiyo nadhani sasa nikushauri, nadhani kwamba hili ni jambo ambalo inabidi kila mmoja aliangalie. Mtoto, hakuna mtoto ambaye ni wa baba, hakuna mtoto ambaye ni wa mama, wote ni watoto wako, iwe wa kike iwe ni wa kiume, kwa sababu yule wa kike au yule wa kiume, unapofanya hiko kitu ni lazima kuna fikra fulani kwenye kichwa chake anakuwa anajijengea. Inafika hatua hata inabidi baba, mtoto inabidi akupende baba, hakupendi tena, kwa sababu wewe tayari umeshachagua mtu wako, yani umeshachagua mwanao kwamba mimi nitampenda Abdalla tu. Sasa unategemeaje na Fatuma akupende? Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo watumishi, nadhani nyinyi ni mmeokoka, tumeshapata neema ya Mungu kwamba ni tunafanya nini na nini kifanyike, nadhani tushajua. Kwa hiyo sidhani kama huduma hii itafanya tena hivyo. Yaani unaona hilo niliongea, inawezekana hata sisi yani miongoni mwetu ni wengi sana wanafanya hivyo, unaona. Na kuna wakati mwingine hata nauliza wazazi, nakwambia na wewe usubiri, utaona, utaona. Hapana jamani, sidhani kama ili jambo utaona kwamba linaweza likatokea. Ninaombeni jamani, mtoto yoyote ni wa kwako wewe, sio wa mama wala sio wa baba.
Amen.
Asanteni.
Mungu akubariki sana. Jamani, tumesikia vizuri. Kuna mama mmoja jirani yetu pale alifiwa na mama yake. Alipofika msibani na mama mama. Nataka kwani na wewe umefiwa? Umefiwa, hebu toka hapo. Wewe subiri siku utakayofiwa.
Yaani mpaka yeye ni mtoto wa baba. Yaani yeye anampenda baba, baba anampenda yeye. Mpaka baba afe ndo wanamwambia ndo utalia. Wewe hujafia. Karibu. Kwa kifupi hapo turudi kule nyuma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi siko kwenye mada hii, niko kwenye mada ya mchana. Kuna mtumishi alipokuwa anahubiri akasema, je, tukifa tunaamini kuwa tutaenda kuishi na Mungu milele? Nibaki nikaanza kujiuliza kuwa kwa hiyo tukifa tutaenda wapi? Kwa hiyo nataka nijifunze nijue kuwa hata kama nikidedi leo au nikifa leo nitaenda wapi? Nikaishi wapi milele? Na hapo point aliyoongelea kuwa mbinguni milele haipo. Nataka nisome nani vitabu viwili hapa, Hosea 6:2 na Warumi 6:8. Hosea 6:2 nasema baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua nasi tutaishi mbele zake. Warumi 6:8 nasema lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo wanifanulia.
Sawa. Sasa tukifika tunaenda wapi? Lakini kabla hapo mnikumbushe baadaye kuna mtu atatusalimia. Sawa jamani?
Amen.
Hayo mtatukumbusha. Hawa tusalimie kabisa. Tusalimie Bwana Ali Juma Saidi.
Asante. Bwana ameuliza swali, lakini sasa hilo swali ambalo ameuliza anataka kuipia watu fursa ya kutafiti. Katika vifungu vyote ambavyo umevisoma, rudia, hakuna kifungu ambacho kimesema tutaenda mbinguni.
Hata mimi nimesema kwenye hivi vifungu sijaona point, lakini niusomee hivi vifungu ili ueleweshe vizuri kuwa ili tutambue.
Sasa mnakwambiaje? Nikuelewesheje tena?
Sio sema huja hata jioni na mtu yoyote anaweza kaja na nani.
Mimi nilisema hivi, naomba nirudie pointi yangu. Sawa. Nilisema hivi, kila siku tunahubiriwa kwamba tutaenda kukaa na Mungu wapi? Milele mbinguni. Nikasema mimi habari ya kukaa na Mungu milele sina shida nayo. Sawa. Ya kwamba tutaishi milele sina shida, ila nina shida na wapi? Hilo neno mbinguni tu ndio nina shida nalo. Na nikamwambia hivi, bahati nzuri na wachungaji walikuwepo huko. Nikasema wachungaji pamoja na ninyi washirika, nitafutieni hicho kifungu. Mmoja akaniletea tu kifungu ambacho nimesema tutaenda tukakae na Mungu milele mbinguni. Kongamano limeisha. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maana ya kongamano hili tunataka kila mtu aelewe vizuri Biblia, vizuri. Aelewe neno la Mungu vizuri, sio kwa kupapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aelewe.
Vizuri.
Ukiwa dereva alafu haujui clutch ina kazi gani? Sawa? Haujui clutch inafanya nini? Ina kazi gani? Haujui gia namba 1 ina kazi gani? Unafika mlimani unapeleka namba 5. Ndio unapandia mlima. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kutoa umekufa huko, utasikitika tu kwamba maskini huyu dereva. Sawa sawa. Sasa ndio maisha yetu nini wa Kristo, kwa sababu hii ndio mwongozo hii. Kila kitu cha Mkristo kiko, lakini Wakristo wanaokifahamu hiki kitabu wanasubiriaga wapadri na wachungaji wasimame hapa waanze kuwaambia. Yeye mwenyewe hasomi, yeye mwenyewe hajui. Kwa hiyo ndugu, hiyo ni homework. Tumeshatoa challenge. Na wachungaji walikuwepo, mimi nilitoa nini?
Challenge
Waniletee hapa kifungu hiki kinachosema tutaenda kukaa na Mungu mbinguni.
kimoja.
Hakuna.
Yaani mimi naahirisha na hii kongamano. Haleluya.
Amina.
Ukatafute. Kwa sababu wewe mwenyewe ni mlokole wa muda mrefu na unaibaka hata watoto wako utaona tutaenda mbinguni, sawa?
Hamna. Mimi sijapata.
Tutaenda mbinguni. Wewe. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kulielewa neno la Mungu vizuri. Samani Nafikiri nilikuwa najazia hapo. Mtumishi, unaweza kuniruhusu nimalize, maana yake muda umeenda, watoto wakalale.
Labda Mama Kilian alikuwa na jambo kidogo aliseme. Unataka kusema?
Ulilijibu pale pale kwenye swali la jibu.
Pale pale. Okay, sawa. Endelea.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kongamano hili la kujifunza. Ni la kujifunza. Nimesha wapa tahadhari mapema. Hatujaja kurukaruka, hatutarukaruka. Tunataka unatoka hapa ukiwa na akili zako timamu zimeingia kichwani. Si unajua? Unaweza kuwa unavaa suti lakini akili umeziacha
Nyumbani.
Hii Biblia ina hatari sana hii. Mwambie mwenzako Biblia ina hatari sana.
Biblia ni hatari sana.
Unajua hii Biblia hii ndio nyoka alitumiaga kumwangushia Eva na Adam. Neno hili tena ambalo amesema Mungu kabisa. Sawa sawa. Hili neno ndio lilitumia shetani kumjaribia Yesu. Hili tena anasema imeandikwa. Si imeandikwa? Anatuma malaika yake waje wakuokote usijikwae. Si ndio neno? Kwa hiyo nataka kila mtu awe na ufahamu wa neno. Jitahidi kuhudhuria hili kongamano, litakusaidia. Ni kwa ajili ya manufaa ya maisha yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo mwambie mwenzio, la sivyo utaibiwa. Watakuja watu watakupanga hapa, watakwambia toa sadaka za kuteketeza. Kuna watu wanasema toa ile sadaka ambayo ni ya kuteketeza kabisa. Unaenda unauza kiwanja, alafu Mungu hajakwambia ukauze kiwanja, unaenda kuuza kiwanja, unaenda kutoa sadaka ya kuteketeza. Baada ya hapo hakuna kilichofanyika kwenye maisha yako. Mungu, si nilisema nimetoa sadaka ya kuteketeza? Mungu anasema mimi sijawahi kuona sadaka. Kwamba uliwahi kutoa sadaka? Mungu, nilitoaga, si nani alisema? Akasema nani huyo? Mimi sina taarifa nayo alikwambia utoe sadaka. Kwa sababu kuna watu watakuja wanaongea ya kwao, sio yanayotoka kwa Mungu. Utajuaje kama jambo linatoka kwa Mungu? Utalisikia humu ndani ya neno. Amen.
Amen.
Tusimame tuombe watumishi wa Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa nafasi ambayo umetupa. Imekuwa siku njema kwetu. Imekuwa siku yenye baraka. Imekuwa siku yenye uzima. Imekuwa siku yenye mwangaza mpya. Kama ulivyosema, na iwe nuru, na tumeanza kuona nuru yako inaangaza katika maisha yetu. Asante kwa kila mmoja ambaye amekanyaga mahali hapa usiku wa leo, kwa sababu umeachilia uzima, kwa sababu umeachilia afya, kwa sababu umeachilia hatua tena katika maisha yake, katika jina la Yesu. Ninawabariki watoto wako hawa, ninawabariki kwa baraka ya uzima. Sema amen.
Amen.
Ninakubariki kwa baraka ya uzima.
Amen.
Ninakubariki kwa baraka ya uzima.
Amen.
Ninakubariki kwa baraka ya afya.
Amen.
Ninakubariki kwa baraka ya maongezeko.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Usiku wako wa leo ukawe na uzima.
Amen.
Wala hakuna adui atatesa maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kesho yako itakuwa yenye baraka.
Amen. Amen.
Itakuwa yenye uzima.
Amen.
Kazi zako zitakuzalia matunda.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wala hakuna magonjwa, wala hakuna udhaifu, wala hakuna habari mbaya zitakazoyafuata maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Amen.
Tukutane kesho saa 9 ibada inaanza. Saa 8 praise and worship muwe hapa. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Twende na amani ya Bwana, tukutane kesho. Alika na mtu jirani yako, mwambie kama ni mgonjwa kuja naye. Mungu yuko hapa anaponya, sio sisi, ni Mungu ndiye anaponya. Hata kama anaumwa sijui ugonjwa gani ambao hauna jina, wewe njoo naye. Amen. Mungu awabariki sana.